Umekuwa ni utaratibu wa kila Christmas mchezaji wa Liverpool raia wa Misri Mo Salah kuposti picha katika peji zake za mitandao ya kijamii hasa Instagram pamoja na Twitter akiwa pamoja na familia yake na wakiwa wamevalia pajama za Christmas, lakini vile vile wakipiga picha mbele ya mti wa Christmas. Mara zote anapokuwa anafanya hivi huwa anapata backlash kubwa sana kutoka katika jumuiya ya Waislamu ambao wanahisi kwamba hiki kitendo sio sawa kwa mtu ambaye ni Muislamu kufanya hivyo. Katika picha hizi ameshare picha hizi zikimuonesha akiwa na familia yake, akiwa na mkewe Maggie pamoja na watoto wake wa kike Maka pamoja na Kayan, na kama ambavyo unaona wakiwa wanafurahia, wanacheka katika picha hii hapa. Picha hii hapa imesababisha hasira kutoka kwa Waislamu wenzake ambao wanasema kwamba sio sahihi kwake kusherehekea Krismasi hivi, na tena akiwa anapiga picha na akiwa ameweka ishara zote za Krismasi, hasa mti na mambo kama hayo. Kwa hiyo page hii hapa yake imejaa comments za aina mbalimbali. Wengine wanasema kwamba wanamunfollow, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba hiki ambacho amekifanya sio jambo jema. Kwa mfano huyu anasema, "Muslim brother, we love you very much but we are very surprised that you celebrated Christmas." Huyu anamwambia kwamba tunakupenda sana lakini tunashangaa kwamba umesherehekea Christmas. Wengine wanasema vitu tofauti kidogo. Kwa mfano wanasema, "People hating on Salah should educate themselves and understand that festival unites us. It doesn't take away anything from us, instead making this world a happier place." So huyu anasema kwamba watu ambao wanachukia kile ambacho Salah amekifanya wajielimishe kwa kuelewa kwamba hizi sikukuu zinatuunganisha, hazichukui chochote kutoka kwetu, badala yake zinafanya dunia kuwa sehemu yenye furaha. Comments kama unavyoziona, hii ni post ambayo imepata comments zaidi ya 80,000 hapo, na nadhani zitafika mpaka 100,000, lakini wengi hapa naona kama hawajapendezwa na hiki ambacho Mo Salah amekifanya, kusherehekea Christmas pamoja na familia yake wakati yeye akiwa ni Muislamu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.